Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandamano yafanyika Marekani kupinga amri ya watu kusalia nyumbani, watu milioni 22 wakituma maombi ya kutaka kusaidiwa kifedha kwa kukosa ajira kutokana na korona. Idadi ya maambukizi na vifo yaongezeka Nigeria, huku Zimbabwe ikiongeza muda wa watu kusalia makwao kwa wiki mbili zaidi kudhibiti maambukizi ya korona. Ni Jumatatu nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha kwa nusu saa ya habari na makala maalum pamoja na uchambuzi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Asante kwa kuchagua kutazama. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Maandamano yameendelea Marekani ya kupinga amri ya watu kusalia majumbani, huku magavana wakikanusha madai ya Rais Donald Trump kwamba wana vifaa vya kutosha kupima virusi vya korona. Waandamanaji wanataka shughuli za kawaida za uchumi kufunguliwa. Licha ya ombi kutoka kwa walioandaa maandamano hayo kuwataka waandamanaji kuvaa barakoa kwa kuzingatia maagizo ya maafisa wa afya, wengi wao walisusia. Amri ya watu kusalia makwao, ambayo wataalamu wa afya wanasema ni muhimu sana katika kuzuia maambukizi, imeathiri sana uchumi wa Marekani, zaidi ya watu milioni 22 wakituma maombi ya kusaidiwa kifedha kwa kukosa ajira. Katika mji wa New York ambao ndio kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani, idadi ya watu wanaolazwa hospitalini kutokana na maambukizi ya virusi hivyo inaendelea kupungua, kama ilivyo idadi ya wagonjwa wanaotumia vifaa maalum vya kuwasaidia kupumua. Idadi ya vifo nayo vilevile imepungua. Gavana wa New York Andrew Cuomo amesema kwamba kuna ishara kwamba kiwango cha maambukizi kimepita kilele na sasa yanapungua, akitoa wito wa watu kutosongeana. Cuomo pamoja na magavana wenzake wanataka kiwango cha vipimo kuongezeka kote nchini ili kujua watu ambao wameambukizwa virusi vya korona kama sehemu ya mipango yao ya kufungua shughuli za kawaida. Gavana Larry Hogan wa Maryland, Mrepublican, ameambia shirika la habari la CNN kwamba madai ya Rais Donald Trump na makamu wake Mike Pence kwamba majimbo yana vifaa vya kutosha kupima virusi vya korona ni ya uongo kabisa. Majimbo ya Maryland, Virginia na Washington DC yanaendelea kuripoti ongezeko la maambukizi ya korona. Jimbo la New Jersey limeripoti maambukizi mapya ya watu 3,900. Majimbo ya Boston na Chicago vilevile yameripoti kuongezeka kwa idadi ya maambukizi na vifo. Idadi ya maambukizi na vifo kutokana na janga la korona yaendelea kuongezeka barani Afrika licha ya nchi nyingi kuweka masharti makali kwa lengo la kukabiliana na maambukizi. Nigeria, nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu Afrika, imeripoti maambukizi zaidi, huku rais wa Zimbabwe yenye matatizo makubwa ya kiuchumi akisema amefikia uamuzi mgumu kuongeza muda zaidi wa amri ya watu kusalia nyumbani kuendelea kutekelezwa. BMJ Muriithi anasoma mkusanyiko wa habari kuhusu korona Afrika.
Majaji nchini Kenya wamekataa mpango wa kufungua shughuli katika mahakama ambazo hazina teknolojia ya mawasiliano kupitia kwa njia ya video. Gazeti la Business Daily linaripoti kwamba Jaji Mkuu David Maraga alitangaza kwamba vikao vya mahakama vitafanyika katika sehemu za wazi kuanzia Jumatano, punde tu baada ya Wizara ya Afya kuidhinisha pendekezo hilo. Lakini miungano ya wafanyakazi katika idara ya mahakama imesema kwamba afya ya wanachama wao ni muhimu zaidi, ikitaka mwelekeo maalum kuwekwa kabla ya shughuli za mahakama kufunguliwa tena. Wanataka sehemu zote mahakamani kunyunyiziwa dawa, idadi ya watu wanaohudhuria vikao kudhibitiwa na wafanyakazi ambao hawana magari binafsi kusafirishwa na magari ya idara hiyo kutoka nyumbani hadi kazini na kurejea. Wafanyakazi wenye umri wa zaidi ya miaka 58 kuruhusiwa kufanya kazi wakiwa nyumbani, miongoni mwa masharti mengine. Nchini Ghana, Rais Nana Akufo-Addo amelegeza masharti ya kuzuia watu kusafiri kutoka sehemu moja ya nchi hadi nyingine, akiendelea kuwahimiza watu kuvaa barakoa. Marufuku ya watu kukusanyika na shule kufungwa itaendelea kutumika. Mipaka ya Ghana itaendelea kufungwa kwa wiki 2 zaidi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Rais Akufo-Addo amesema uamuzi wake umetokana na hali ya kuelewa jinsi virusi vya korona vinavyosambaa, akisema kwamba mafanikio yatatokana na kuongeza idadi ya vipimo na wagonjwa kupewa matibabu. Nchini Zimbabwe, Rais Emmerson Mnangagwa ametangaza kuongeza muda kwa watu kusalia makwao kwa wiki 2 zaidi. Hata hivyo, shughuli katika machimbo ya madini na utengenezaji wa bidhaa zitaendelea, lakini kwa kiwango cha chini. Amri ya kwanza ya watu kusalia nyumbani ilikamilika Jumapili. Katika hotuba ya moja kwa moja kupitia televisheni, Mnangagwa amesema kwamba lengo kubwa la kuweka amri hiyo halijafanikiwa kabla ya kuongeza siku 14 zaidi. Ametaja hatua ya kuongeza muda huo kuwa uamuzi mgumu lakini muhimu sana katika kuzuia maambukizi na vifo kutokana na virusi hivyo vya korona. Rais wa Mali Boubou Cissé ametetea uamuzi wa kuandaa awamu ya mwisho ya uchaguzi wa bunge, akisema ni fursa nzuri ya kurejesha nchi hiyo katika hali ya utulivu. Awamu ya kwanza ya uchaguzi huo uliocheleweshwa mno ilifanyika wiki 3 zilizopita licha ya mashambulizi na vitisho kutoka kwa makundi ya wanamgambo. Wanasiasa wa upinzani wamekumbana na vitisho ikiwemo kutekwa nyara kwa kiongozi wa upinzani Soumaila Cisse. Mali, nchi yenye huduma hafifu za afya, iliandaa uchaguzi Jumapili licha ya janga la virusi vya korona. Nchini Nigeria, visa vipya 86 vya maambukizi ya virusi vya korona vimeripotiwa. Maafisa pia wameripoti vifo vya watu 21. Nigeria imetangaza kuongeza kasi ya kufanya vipimo vya korona kwa raia wake, lakini ikaongeza kwamba huenda idadi ya maambukizi ikaongezeka sana. Watu 627 wameambukizwa virusi vya korona na 21 kuaga dunia nchini Nigeria, ambayo ina idadi ya juu zaidi barani Afrika.
Idadi ya vifo na watu wanaoambukizwa kutokana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vipya vya korona COVID-19 inaendelea kuongezeka kote duniani, ambapo zaidi ya watu 160,000 wamefariki na milioni 1.4 wameambukizwa. Marekani inaendelea kuwa nchi inaongoza kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa na vifo, huku Hispania ikishuhudia ongezeko la vifo mwishoni mwa wiki kupindukia 20,000. Hata hivyo, idadi ya watu wapya kuambukizwa nchini humo imeanza kupunguka. Italy kwa upande wake imeshuhudia kupunguka kwa watu wanaofariki, ambapo watu 433 walifariki kati ya jana na leo. Nchini humo baadhi ya maduka yameanza kufunguliwa pole pole baada ya miezi kadhaa kufungwa. Wakati Norway inapanga kufungua shule za msingi sawa na mji wa Wuhan huko China, kitovu cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Shirika la Umoja wa Mataifa linawahudumia watoto UNICEF limetoa wito hii leo wa kupatikana msaada zaidi wa karibu dola milioni 92.4 ili kupambana na janga la ugonjwa wa COVID-19 katika nchi za Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini. UNICEF inasema kwamba kanda hizo zinazokumbwa na ghasia ndizo zenye watoto wengi zaidi wanaohitaji msaada mkubwa kuliko maeneo mengine duniani. Fedha zaidi zinahitajika ili kugharimia miradi mbalimbali katika kanda hizo ili kupunguza athari za janga la korona. Mkuu wa kikanda wa UNICEF Ted Chaiban. Kabla ya janga hilo, zaidi ya watoto milioni 25 huko Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini walikuwa wanahitaji msaada kutokana na vita nchini Yemen, Syria na Libya. Kura zinahesabiwa nchini Mali ambako duru ya pili ya uchaguzi wa bunge ulifanyika jana Jumapili katika hali ya vitisho, mivutano na tuhuma za wizi wa kura. Uchaguzi huo unatarajiwa kurudisha hali ya utawala wa kisheria katika taifa hilo la Afrika Magharibi baada ya kuahirishwa kwa mara kadhaa kutokana na mapigano na wanamgambo wa Kiislamu kaskazini mwa nchi hiyo tangu mwaka 2012. Vyombo vya habari vya nchini humo vinaripoti kwamba katika baadhi ya wilaya uchaguzi ulilazimika kusitishwa kutokana na vitisho kutoka wanamgambo kwamba watashambulia wapiga kura. Na kundi moja la kufuatia uchaguzi nchini humo, Synergy, limeripoti kulikuwepo na visa vingi vya watu kununua kura katika vituo kadhaa vya kupiga kura.
Vijana waliokuwa katika mstari wa mbele kuhamasisha vuguvugu la mabadiliko ya hali ya hewa miaka hivi karibuni kuwa swala kuu duniani, wanajipanga kuandaa kampeni ya siku 3 kwenye mitandao kutokea majumbani mwao kuadhimisha miaka 50 tangu kuanza sherehe za siku ya mazingira duniani hapo Aprili 22. Makundi ya wanaharakati kutoka Marekani, India, Uganda, Canada na Ufilipino yanapanga kuongoza majadiliano hayo kupitia mitandao kutaka suala la mabadiliko ya hali ya hewa kuendelea kuzingatiwa na watu wote duniani, hasa baada ya kumalizika janga la virusi vya korona. Wanasiasa, wafanya biashara na wanaharakati wa Ulaya wametoa wito hii leo wa kutaka watu kuwekeza katika miradi ya kulinda mazingira, hasa baada ya kushuhudia hewa na mazingira safi wakati huu wa janga la virusi vya korona. Bei za mafuta zimeshuka duniani kufikia viwango ambavyo havijaweza kushuhudiwa tangu mwaka 1999, wakati wafanyabiashara wakiingiwa na wasiwasi hii leo kutokana na hofu kwamba viwango vya akiba vya mafuta vimefikia juu kabisa katika vituo vya kuhifadhi mafuta Marekani na Ulaya. Bei ya mafuta ghafi ya Marekani ilishuka kwa karibu asilimia 20 hii leo na kufikia bei ya dola 14 kwa pipa, wakati bei ya mafuta duniani imeshuka kwa asilimia 15 na kufikia hadi dola 11 kwa pipa, bei ambazo hazijawahi kushuhudiwa kwa miaka 20 iliyopita. Wachambuzi wanasema makubaliano ya mwezi huu kati ya mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani kupunguza uzalishaji kwa mapipa milioni 10 kwa siku yanaonekana hajasaidia kuimarisha bei za mafuta, pamoja na kupunguka mahitaji ya mafuta kote duniani kutokana na janga la korona. Bei za hisa katika masoko ya fedha hali kadhalika zimeshuka chini hii leo, licha ya kwamba serikali nyingi za dunia zinaanza kutafakari namna ya kupunguza masharti ya watu kubaki nyumbani na kufungua tena shughuli za kiuchumi.
Watu 36 wamekufa kutokana na mafuriko katika mji wa Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO limeripoti kwamba kati ya waliokufa 6 wanaishi katika sehemu zilizo karibu na Uvira. Zaidi ya watu 40 wamejeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali. Mvua kubwa ilinyesha Uvira na maeneo ya Kivu Kusini kwa muda wa siku 2 mfululizo kuanzia Alhamisi hadi Ijumaa wiki iliyopita. Maafisa wanasema mvua hiyo ilisababisha mto Mlongwe kuvunja kingo zake na mafuriko kuingia hadi katikati mwa mji wa Uvira. Zaidi ya nyumba 3500 zimeharibiwa, daraja 7 kuporomoka na karibu watu 78,000 hawana makao. Barabara zimeharibiwa na wakazi kukosa maji safi.
Riviere ya aiza mto wa Mlongo naendelea kuvimba, na najua ngambo yetu sisi tulikuwa tunaambia serikali iangalie namna gani ya kutafuta solution kwa hao wasinistre aiza watu walikuwa na hii hali, kwa kuwa bila serikali na hakuna mambo yanaweza endelea vizuri. Kwa nini nasema vile? Kwa nini nasema vile? Kwa kuwa serikali ni ndiyo ya kusaidia watu.
Wapiganaji wa Boko Haram 4 wamekufa wakiwa kizuizini nchini Chad kwa kile kinachodaiwa kama kupewa sumu. Wapiganaji hao ni sehemu ya kundi la washukiwa 58 waliokamatwa wakati wa operesheni kubwa ya hivi karibuni katika ziwa Chad iliyofanywa na jeshi dhidi ya kundi hilo la Kiislamu. Mkuu wa mashtaka wa Chad amesema kwamba uchunguzi umeanza baada ya vipimo kuonyesha kwamba washukiwa walipewa sumu iliyosababisha vifo. Waziri wa sheria Jimet Arabi, hata hivyo, amesema wafungwa hao hawakudhulumiwa. Arabi alikuwa akijibu shutuma kwamba wafungwa waliwekwa katika chumba kimoja bila kupewa chakula wala maji. Operesheni ya kijeshi ilianzishwa baada ya wapiganaji kuua karibu wanajeshi 1000 wa Chad Machi 23 waliposhambulia kambi ya jeshi kwenye kisiwa kilicho katika ziwa Chad na kukiteka kwa muda wa saa 7. Shambulizi hilo limetajwa kuwa baya zaidi kutekelezwa na kundi la Boko Haram dhidi ya jeshi la Chad tangu lilipoanza mashambulizi ndani ya Chad likitokea Nigeria miaka kadhaa iliyopita. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Matangazo tu ya muda mfupi, usiende mbali. Tunaporudi tunakuletea sehemu ya pili ambayo vile vile imejaa habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa,
around the world and in our lives.
Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices
with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Oriane Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Mtu aliyejihami kwa bunduki ambaye aliwahi kumuua afisa wa polisi ameua watu 16 katika jimbo la Nova Scotia nchini Canada. Maafisa wanasema mshambuliaji huyo ameua watu hao katika muda wa saa 12 na kurekodiwa kuwa shambulizi baya zaidi kuwahi kutokea Canada katika siku za hivi karibuni. Miongoni mwa watu waliouawa katika shambulizi hilo lililofikia sehemu za mkoa wa Atlantic ni mwanajeshi mstaafu Heidi Stevenson na watoto wake wawili. Polisi wanasema Gabriel Wortman mwenye umri wa miaka 51 ndiye aliyefanya shambulizi hilo. Wanasema wakati mmoja mwanamume huyo alikuwa amevalia sare za polisi. Alikuwa pia amepaka rangi gari lake lionekane kama la polisi. Polisi wamesema hakuna uhusiano kati ya Wortman na watu aliowaua na kwamba hawana taarifa yoyote kuhusu kilichompelekea kufanya shambulizi hilo. Uamuzi wa kufunga biashara katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi ili kukabili janga la korona umeathiri asilimia kubwa ya watu wanaotegemea Eastleigh kwa biashara na bidhaa katika kanda ya Afrika Mashariki. Hubbah Abdi anaripoti kamili kutoka Nairobi.
Daktari wa magonjwa ya akili katika mji wa Wuhan wameonya kwamba itachukua muda mrefu kwa raia kurejea katika maisha ya kawaida licha ya kuwa hatua za kudhibiti mlipuko wa korona zimeanza kuondolewa katika maeneo ya China yaliyoathiriwa na janga hilo. Patrick Nduwimana ana taarifa zaidi.
Ah Ping ni mwanamitindo wa kutengeneza nywele, amefungua biashara yake baada ya hatua ya kusitisha shughuli zote katika mji wa Wuhan kwa sababu ya janga la korona kuondolewa. Lakini saluni yake haina wateja, kunaonekana viti vitupu na hofu kubwa juu ya maambukizi mapya inaendelea kutikisa mji. Watu wakianza kutoka nje, huenda maambukizi mapya yakaongezeka. Nina wasiwasi na hili, anasema Ah Ping. Mji wa Wuhan umeanza kupata afueni baada ya kukumbwa na mlipuko wa korona na kuondoa hatua kali za kufunga biashara kutokana na janga hilo. Lakini ufunguzi wa shughuli zote katika mji huo unakwamishwa na hofu ya kupatikana maambukizi mapya. Dai Zengking, mtaalamu wa magonjwa ya akili, analinganisha athari za kiakili za janga hilo na majanga mengine mabaya kama tetemeko la ardhi.
Kuwepo na tukio hili la afya ya umma, virusi vipo wakati wote na watu hawawezi kuviona. Inatisha. Kwa hiyo ni dharura ya muda mrefu. Neno sahihi la kitaalamu ni kwamba ni tishio la muda mrefu. Kwa hivyo kwa wale ambao wamepitia hali hii watahisi kama hawawezi kupumzika. Ina athari kubwa sana kwenye afya ya akili ya watu.
Biashara nyingi na shule bado zimefungwa. Wateja waruhusiwi kula chakula wakiwa ndani ya migahawa. Baadhi ya mitaa bado imefungwa. Wakazi wanatakiwa kuonyesha kwamba afya yao ni nzuri kupitia app iliyowekwa kwenye simu zao za mkononi kila wanapoondoka majumbani kwao, wanapotaka kutumia usafiri wa umma au kuingia kwenye maeneo yenye watu wengi.
Janga hili likimalizika, moja kati ya matatizo makubwa yatakaokabili mji wa Wuhan ni kurejea tena kwenye maisha ya kawaida. Kwa sababu ya kukaa nyumbani muda mrefu, mazoea ya kila siku ya raia kubaki nyumbani, uelewa wao wa usalama, namna wanavyoendesha shughuli zao za kila siku, pamoja na kubadilika tabia ya kulala, yote haya yanaleta mkanganyiko.
Dai ameonya pia juu ya athari za kiakili kutokana na habari za uvumi kuhusu COVID-19.
Kuna uvumi mwingi na uvumi huu unatisha. Uvumi huu sio habari sahihi, lakini unaweza kuhatarisha afya ya watu na kuwachanganya. Watu wanaposikia uvumi fulani, inaweza kuwaletea hasira au hofu au wasiwasi. Wanaweza hata kudanganywa.
Kwa hivyo hali inaweza kuwa ngumu kwa muda mrefu kabla ya maisha kurudi kwenye hali ya kawaida kwa watu wa mji huu wa Wuhan. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia katika tenis ambapo mchezaji nambari moja katika viwango vya wachezaji wa tenis Novak Djokovic amepinga hatua inayopendekezwa ya kila mchezaji kufanyiwa chanjo ya virusi vya korona, ikiwa ni utaratibu mpya wa kurejea uwanjani pale janga la virusi vya korona litakapokwisha. Pendekezo hilo limeshamiri kwamba wachezaji wote wapewe chanjo wakati wa mashindano ya tenis yatakaporejea tena, endapo wakati huo kutakuwa na chanjo. Mchezaji nambari moja wa zamani Emilie Mauresmo mwezi uliopita alisema kwamba mashindano yoyote ya tenis yasianze mpaka pale wachezaji watakapokuwa wamechanjwa. Lakini hata hivyo, wanasayansi wameeleza mara kadhaa kwamba mwaka mzima unaweza kupita bila ya chanjo kupatikana. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Djokovic aliandika kwamba yeye anapinga kupatiwa chanjo na asingependa kuona analazimishwa na mtu yoyote kuchanjwa ili aweze kusafiri. Djokovic alikuwa akizungumza na wanamichezo kadhaa kutoka Serbia hapo jana. Dereva wa mbio za magari za Formula 1 Charles Leclerc kwa mara nyingine ameibuka mshindi wa mashindano ya Formula 1 yaliyofanyika kwa njia ya teknolojia ya video. Mashindano hayo yalitumia uwanja wa Shanghai ambapo dereva huyo wa timu ya Ferrari alianza kwa kusuasua, lakini alijikuta akiibuka kidedea mbele ya dereva wa timu ya Red Bull Alex Albon na Guanyu Zhou ambaye alishiriki mashindano kama hayo ya Formula 2. Leclerc mwenye umri wa miaka 22 ambaye ameshawahi kushinda Formula 1 mara mbili ameanza kucheza kwa mara ya kwanza michezo hiyo inayotumia video game mwezi uliopita.
Wakati huu ambapo mashindano ya Formula 1 yamesimamishwa kutokana na janga la virusi vya korona, mashindano ya Formula 1 ya Video Games yalianzishwa ikiwa ni kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki wake. Katika mashindano hayo, mchezaji mashuhuri wa golf Ian Poulter alishika nafasi ya 18 huku mshambuliaji wa klabu ya soka ya Lazio ya Italia Ciro Immobile alijikuta akiwa katika nafasi ya 18. Wachezaji wa timu ya soka ya Roma ya Italia pamoja na benchi la ufundi wameamua kutolipwa mishahara yao iliyosalia katika msimu huu ikiwa ni juhudi za kusaidia kupunguza makali ya upungufu wa fedha katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona. Timu hiyo kwa sasa ipo katika nafasi ya 6 ya msimamo wa ligi na ilicheza mchezo wake wa mwisho hapo Machi mosi kabla ya michuano ya soka kote barani Ulaya kusimamishwa ikiwa ni njia ya kupunguza kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Wachezaji wa Roma, kocha wa kikosi cha kwanza Paulo Fonseca na jopo lake lote la ufundi kwa sasa wamejitolea kutolipwa mishahara yao ya miezi 4 iliyosalia ya msimu, ambapo kwa pamoja walikubaliana pesa zao kupelekwa kwa wafanyakazi wa idara ya serikali ya usalama inayopambana na janga hili. Manguli wa soka Pele, Maradona na Cristiano Ronaldo walikuwa ni miongoni mwa wachezaji 50 mashuhuri wa soka kote duniani kupeleka salamu za pongezi kwa wafanyakazi walio katika mstari wa mbele katika kukabiliana na virusi vya korona kupitia video iliyotolewa na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Video hiyo iliyotolewa mwishoni mwa juma imetumia dakika 1.5 na kuonyesha wachezaji hao wa zamani na sasa wakiwapongeza mashujaa wa afya wanaokabiliana na virusi vya korona. Video hiyo ilionyesha nyota wa soka wanawake na wanaume wakitoa salamu zao kutoka majumbani mwao. Na wakati kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC na waandaaji wa Tokyo 2020 wakipanga mikakati ya michezo hiyo ya mwakani, profesa mmoja wa Japan ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza leo hii amesema kwamba ana wasiwasi sana kama michezo ya Olimpiki ya Tokyo itafanyika ndani ya miezi 15 ijayo. Akiongea katika mkutano kwa njia ya video ulioandaliwa na klabu ya wanahabari wa kimataifa wa Japan, Profesa Kentaro Iwata kutoka chuo kikuu cha Kobe amesema kwamba kufanyika kwa michezo ya Olimpiki kutahitajika kuzuia kabisa COVID-19 ndani na nje ya Japan, kutokana na kwamba Tokyo 2020 itawakutanisha wanamichezo 11,000 na wale wa michezo maalum ya walemavu 4,400 ikijumuisha jopo la wataalamu wa timu na maelfu ya mashabiki, wanahabari pamoja na wafanyakazi. Profesa Iwata haamini kwamba michezo hiyo itaweza kufanyika bila ya kusababisha maambukizi mapya, labda tu waandaaji waamue michezo hiyo kufanyika kwa kupunguza matukio, tena yakifanyika kwa uwepo wa mashabiki wachache ama wasiwepo kabisa. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo, kuwa makini usiambukize wala kuambukizwa virusi vya korona. Shukran kwa kuwa nasi.
Habari za michezo zinakamilisha Duniani Leo kwa leo. Hadi kesho panapo majaliwa, tunakutakia usiku mwema, usiku mtulivu, uwe buheri wa afya. Timiza masharti ya madaktari, uwe na afya njema.